Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media, karibu sana mwanafamilia, karibu tena ambako leo hii ya kubwa kabisa ya kihabari tumeweza kukukusanyia, tunatamani kukuhabarisha. Ebana, leo tuko na story Juma Lokole ametoboa siri Gigy Money kamshindwa naye penzi lake na Pacome da limenoga sana, Gigy kapigwa chini. Mambo ya moto sana. Unajua hili ni gumzo jipya sana mtazamaji, ambalo limeibuka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya soka nchini mara tu baada ya kusambaa picha na taarifa kutoka kwa mbea wa kimataifa. Huyu ni mtangazaji kutoka pale Usafini. Bana mkubwa Juma Lokole, yeye kaibuka na kuibua vijitu fulani fulani vya ambavyo vinamuhusisha mwanamitindo na mfanyabiashara maarufu ambaye huyu anajulikana kwa jina moja la Nai, kuwa karibu zaidi na mchezaji nyota wa kimataifa ambaye kwa hivi sasa anakipiga kunako klabu ya Yanga. Na kwa mujibu wa vyanzo vya karibu kabisa, wawili hao bwana wamekuwa wakionekana mara kadhaa pamoja katika maeneo tofauti tofauti ya burudani jijini Dar es Salaam. Sasa jambo ambalo lilizua hisia kali kwa mashabiki wa soka lakini pia wafuasi wa mitindo ni video pamoja na picha ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii na zimeacha maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki. Je, hii ni urafiki wa kawaida tu au kuna kitu zaidi kilichofichwa nyuma ya pazia kati ya Pacome na mwanadada Nai? Bana, Nai ambaye ameweza kujipatia umaarufu mkubwa kupitia ulimwengu wa mitindo na biashara, huyu bidada bana amekuwa gumzo sana na ni kutokana na urembo wake ambao umekuwa na mvuto wa kipekee. Lakini on the other side, Pacome bana amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga hata ambao sio Yanga, na ni kutokana na kiwango chake na ubora wapo uwanjani kunako michezo mbalimbali katika klabu hiyo, akionyesha mchango mkubwa sana katika kupata matokeo kwenye klabu ya Yanga. So mashabiki wa Pacome sasa wapo njia panda, wengine wakionekana kuunga mkono muunganiko huo kwa kusema kwamba star wao wameanza kutengeneza maisha nje ya uwanja, lakini wengine wakionyesha hofu kuwa mapenzi yanaweza kumwathiri utulivu wake wa kiakili na hatimaye kuathiri kiwango chake cha soka pengine na kuanza kufanya vibaya. Lakini pia right now wawili hao bado hawajathibitisha hadharani kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina yao kwamba ni couple official rasmi tayari ama vipi. But ukimya wao bana umeweza kuwa kichocheo cha tetesi zaidi miongoni mwa mashabiki, kwani kila siku mashabiki wanazidi kufuatilia kila hatua yao mitandaoni. Je, ni kweli Pacome na Bidede 9 wapenzi wapya au ni story tu za kuchangamsha mitandao? Bado kumeachwa kitendawili ambacho muda pekee ndio utakuwa unazungumza. Mashabiki wamesalia na hamu ya kujua hatima ya uhusiano huu unaoibua mjadala kila kukicha utakuwa ni gani. Sasa mimi nikusanue tu kwamba Bio Media pia tuko vyema kuangazia wawili hawa wanathibitisha rasmi kwamba wao ni couple ambayo tayari tuanze kuifuatilia ama mambo ni gani. Lakini kwa picha na video ambazo zimesambaa, hapana shaka hawa bana ni wapenzi. Wewe ambao umebahatika pengine kuona picha zao kwa pamoja, unazungumziaje? Ama unaona vipi, si ndio? Andika maoni yako alafu tutaweza kuiangazia kunako next video kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Official Rose Dimu, habarishaji kupitia Bio Media. Uwe na wakati mwema mtazamaji, mpaka wakati mwingine. Karibu kwa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza.